Sasa unafikiri mimi nimekuoa bure au? Mimi nimelipa mali yangu.
Sasa kama unaona mimi nafaidi kulala naye humu ndani, basi niache mimi nitoke.
Sijakuoa bure. Utoke unaenda wapi?
Napajua mimi ninapoenda, niache.
Unaenda wapi?
Niache, napajua mimi ninapoenda.
Wewe mwanamke gani ambaye asubuhi unatoka bila nguo? Wewe unataka majirani wanielewe vipi sasa? Aya, njoo hapa.
Twajifunza twafundisha njia zake Mungu, hakika yeye ni wa pekee, wa hema na mihema zake. Twajifunza twafundisha njia zake Mungu, hakika yeye ni wa pekee.
Yes, baby.
Huu mtaa umeshindikana. Shindwa, shindwa katika jina la Yesu. E Baba wa mbinguni, naomba uniepushe na haya mawazo na hizi fikra mbaya. E Baba, naomba uniepushe, niepushe na ibilisi, nishinde vita hii katika jina lako. E Baba, popote ulipo, najua mimi ni mtumishi wako, unaniona. Naomba uniepushe haya majaribu, naomba nimshinde shetani kwa nguvu zako. E Baba mbinguni, asante Mungu, asante Baba, umenisaidia hakika maombi yangu umeyajibu. Asante Mungu, umejibu maombi yangu. Asante Baba. Amina, amin.
Wewe naye muda wote tu maombi. Na mchana wote bado unaomba. Tunachoomba kitu gani?
Unajua shetani naona anaanza kuninyemelea sasa. Mpaka nyumbani naona anaanza kuninyemelea. Anataka kuniingiza kwenye majaribu. Ina maana hujasikia chumba cha jirani?
Nini tena? Hata sijasikia kitu.
Ina maana hujasikia? Unasikia?
Haya ndio nilikuwa nayataka. Kwa sababu tumehama kule, umekuja huku umesema panakufaa.
Sawa, kunanifaa. Hata Yesu hakwenda kuhubiri kwa watu watakatifu. Alienda kuhubiri kwa watu walioshindikana ili kulifikisha neno na kuwaokoa watu.
Ndio hivyo sasa. Pambana na hali yako.
Tutashinda vita. Tutashinda hivyo.
Haya mdogo wangu, kulikoni? Mtoto wa kike unapita njiani umevaa hivyo nusu uchi, alafu hujali wala nini, shida iko wapi?
Dada, nimechoka. Yule mwanaume kila saa anataka kupanda.
Anataka kupanda? Akupanda umekuwa mlima?
Dada, kitu gani ambacho kielewi? Yaani ukimwelekeza anataka hata mara 7.
Yamekuwa hayo. Mara hii mshafika huko. He, makubwa haya. Huyu mpuzi tukimuendekeza sasa huyu, siku moja tutakuta amekutoa na roho yenyewe. Afu yeye atabaki na maisha yake mengine. Huyu leo tusimlazie damu, tunamfuata huko huko tukaongea naye lugha moja. Ah, twende.
Baba we, baba wewe. Unaona huu mguu nimekupata wewe.
Wewe wenyewe pia ulikuwa mguu wako. Maana kwa nasubiri nikaoge nije kukupa taarifa za mdogo wako.
Sasa nikwambie hizo taarifa unazotaka kuniambia mimi, bibi ukashaniambia zote. Baba, mambo yako yote hadharani. Wewe unataka kuniambia nini?
Oya bwana shemeji, sikiliza. Yaani mimi taarifa zako nimezipata mapema kwamba unamfanya kama punching bag, tunapiga unavyojisikia.
Kelele huko na wewe. Alokuambia wewe anapigwa nani?
Sasa kumbe kuna nini mpaka tunaletana hadi huko?
Shida ziko kwa dada yako, hataki kunipa mishenyento.
Eh? Sasa mngeniambia tangu mapema, kumbe mambo yenyewe ndo haya ya kike.
Mwamu, mwamu. Mimi nilijua basi umekuja kwa ajili ya mbadala wa dada yako.
Oya bwana shemeji, ukiniangalia mimi hapa nina manyonyo na maziwa mimi. Ah, mimi nitakudumia nini? Nitakunyonyesha? Oya sikiliza, itakuja kukunyeshea mvua ya mawe hapo huwezi kuamini.
Umeona eh? Mwanaume mwenzio kakwambia neno moja tu na limekuingia, umefunga domo lako hilo. Tena bora ufunge hivyo hivyo. Sasa nakwambiaje? Kwa hicho kimahali mahali chako ulichokitoa tu wameshakula mpaka wamekisahau, isiwe ni tiketi yao kumnyanyasa mdogo wangu. Ana kwao huyu hajaua, umeshanisikia wewe? Tena ukome mwanzo mwisho, koma. Tena ninakuonya, nakwambia hivi, huyu sio gunia la mazoezi, umenielewa wewe? Hey, tafuta pa kuchezea, muone kwanza.
Hivi wanawake mnataka nini nyinyi? Mtu akipiga kimoja unamtangaza kimoja chali. Nikikupelekea moto unakimbia. Mke wangu, njoo nipe basi hiyo mishenyento.
Mbona kila siku nazungusha mara hivi mara vile, eh? Mimi nipe jibu moja leo. Unajua mimi nakupenda kila kitu yani jinsi ulivyo yani na mwanya wako na kila kitu yani. Eh? Nipe jibu.
We kaka, sijawahi kukupenda na wala sina hisia na wewe.
Unasemaje? Unajua nimepita ngapi kabla kupata wewe? Afu we dada vipi? Mimi nakupenda kutoka moyoni afu muone sifagilii kama hivyo yani.
Shalom, shalom.
Ndio nini?
Hiyo ni salamu yetu sisi watumishi. Unajua toka natoka huko nasikia hamuelewani yani. Kuna vitu mnalazimishana. Sasa nimeona si vyema. Nimeona nifike niweze kuambia kwamba ukiona mtu haridhiki na kile ambacho unachomwambia na hakubaliani na wewe, ujue si Eva wako, unaweza ukaachana naye.
Afu nasikia hivyo vitabu mimi navijua sana yani. Sijui mambo ya Biblia najua. Kuna mstari nakwambia ya Kaisari mwachie Kaisari kama ninavyokuambia wewe. Sawa?
Nimekuelewa sana kijana. Sasa kati ya wewe na wewe nani Kaisari ili niweze kumwachia mambo yake?
Sasa sikia sasa. Naomba upotee au nitakuchoma choma masigara.
Sigara tena za nini baba? Haya sawa, wewe Kaisari nimekuachia baba.
Potea.
Wewe Kaisari nimekuachia.
Wapotea kama nilivyokuambia yani. Sasa sikia mwanzo.
We kaka, sijawahi kukupenda na sina hisia na wewe. Si unanielewa?
Watu wengine bwana. Kuja kuharibu mipango tu kama hivi.
Haya viguna njia, mtu na mdogo wake. Saizi asubuhi asubuhi mnatoka wapi?
Hey, babu we, haya wewe unaijua? Nimetoka kumnyosha huko mwanaume mwenzio anajifanya 50 lasi 50 majinuni. Yaani nimemchamba, nimemwacha mweupe. Yaani yule ataenda kuhadisia mpaka marafiki zake. Kashamuona huyu gunia la mazoezi. Asubuhi anataka, jioni anataka, hata kama mchana ajenda kazini anataka. Ndio wenzake wanavyoishi na wake zao. Achezee vyeupe vyekundu vitamtia doa. Akae kwa kutulia. Huyu ni mtoto wa watu eh. Hakumuumba yeye, upo.
Hivi mke wangu, haya mambo yote hayaacha lini? Kosa lake nini sasa hapo? Na kati yeye anadai haki yake ya ndoa.
Haijalishi, kila kitu kina mipaka yake. Yeye kila saa nataka nataka. Kaambia huyu ni gunia la mazoezi.
Sikia nikwambie mke wangu, siku nyingine unatakiwa wewe unatumia busara. Hicho ulichofanya umekosea. Hayo ni mambo ya kifamilia. Ni swala la kumuita yeye na mkeo wakakaa chini mkazungumza, lakini sio hivyo mnatoka asubuhi asubuhi kwako hujafanya usafi, hujaosha vyombo, hujafanya chochote kile. Mnabebana, unaenda na mdogo wako, mnaenda kumpigia kelele kweli.
Basi ndio ishaisha, nishamchamba na ujumbe umemfikia na haliwezi kurudi, likitoka limetoka. Upo nyonyi?
Hivi shemeji, unajua busara wewe? Ingekuwa unajua busara ungeolewa mundani.
Ina maana unamaanisha mimi nimeolewa, si ndio?
Ndio.
Wewe unanivunjia heshima unajua.
Usije ukanipigia mdogo wangu.
Ongea na mdogo wako. Unajua mdogo wako ananivunjia heshima sasa hivi.
Muone vile, ndio maana mwanaume suruali.
Wewe. Hey, usione ninavyokusupport ukajikuta unanijua sana. Sawa eh? Tena usiniingie maungoni. Nitakuchafua chafua, nitakuchakaza, unanijua vizuri mimi. Sina jambo dogo. Hey, wewe unijui mimi wewe. Sina dogo. Hey.
Dada, samahani. Shalom, shalom. Na wewe jirani yangu. Natambuka kabisa mimi jirani yako. Toka nimehamia hapa kikweli jirani yangu, naona unatenda matendo ambayo hayampendezi Mungu. Wanaume wanaingia wanatoka, yani kiukweli hawana hata idadi, yani siwezi kuelezea, yani hawana idadi. Kwa hiyo kitu huwa hakimpendezi Mungu kwa kweli. Umeona, kwa hiyo si vyema kuona kondoo wa Bwana anapotea afu nikamwacha hivyo.
He, na matusi tena kakangu.
Hapana,
Kwanza nilivyotoka na huko, toka nilivyotoka huko nikajua labda umenipenda, unanitaka kunitongoza au unataka hata tubadilishane namba za simu. Kumbe unataka unihubirie. Mimi na mahubiri wapi na wapi unavyoniona. Alafu mwenzio sasa nikwambie, kudanga kwangu kote sijawahi kudanga na mtu kama wewe na mtumishi. Kwa hiyo basi hapa leo unisimamisha imekuwa vizuri tu.
sikiliza, mimi ni mtumishi.
Ngoja, inabidi tuende tukazungumza.
Hapana, nisikilize, mimi ni mtumishi, siwezi nikafanya hivyo, nitamkosea Mungu wangu. Mimi ni mtumishi, mimi ni mtumishi.
Twende bwana, mapenzi kwanza, Mungu baadaye.
Nisikilize, mimi ni mtumishi. Hapana, mimi ni mtumishi, siwezi nikafanya hicho kitu, nitamkosea Mungu. Mimi ni mtumishi.
Unaenda au nikupigia kelele za kuwa unanibaka?
Hapana, usipige kelele. Mimi
Unaenda uendi? Unajua mimi nataka nionje ladha yako. Moja, twende.
lakini nisikilize, mimi ni mtumishi, usifanye hivyo, mimi ni mtumishi.
Mbili, twende. Twende nikaonje ladha yako.
Nisikilize, lakini mimi ni mtumishi.
Twende.
Unapofanya hivyo sio vizuri, tunamkosea Mungu. Mimi ni mtumishi.
Twende nikaonje ladha yako. Kwani watumishi wana ladha gani? Nasikiaga watumishi.
Wewe, mimi ni mtumishi.
Hem, twende kwanza unipe ladha ya utumishi unijue. Watu watumishi wanafaidi.
Hizi nywele mdogo wangu tena za kupeleka saluni, naona zimeotea kweli kweli. Kumekucha. Haya, wewe kinachokuchekesha ni nini? Wewe jichekesha chekesha kama kichaa. Alokuambia humu ndani sisi tunafuga vichaa ni nani?
We mzima kweli?
Shemeji, wewe unajiona mzima, unaona mimi kipande hapa.
Yaani naishangaa sana familia hii. Mmeruhusu kukaa na mke wa mtu ambaye hajapewa talaka na hakuna taarifa zozote kutoka kwa mumewe. Alafu huyu salikuja na kanga. Angalia alivyokaa. Karelax kabisa, kapendeza. Inamaanisha ana nyumba mbili. Huku ana nguo na huku ana nguo. Alafu na wewe mwanaume mwenzangu, yaani unaruhusu kabisa mke wangu kukaa hapa.
Wewe jishikilie sawa? Huyu ndio kichwa cha familia. Naamini hata mwenyewe pia unatambua kilichokukuta huko, usirudie na huko. Nadhani unamuelewa na unamfahamu vizuri, sawa?
Ah bwana wewe, kelele zako peleka huko. Mimi ndio kichwa cha familia, mimi ndio mama la mama. Tena hizo fujo zako hizo. Hey, wewe.
Na wewe aenda akachukue nguo haraka tuondoke.
Alivyokuwa bwaza mwamwe ili naenda kuchukua kweli liondoka. Ona hili. Hey, linaenda kutolewa roho walai tena. Tena mimi yakikurudia usije hapa.
Uko wapi?
Huku kwa jirani yako.
Umeenda kufanya nini?
Yaani sikize mke wangu, huku ilitokea kuna waya ulikuwa unazingua zingua, sasa zilikuwa zinapiga shoti. Kwa hiyo ndo jirani yako akaniita nije nifanyaje? Nitengenezee.
Wewe na fundi umeme wapi na wapi?
Nisikilize, unaona? Mimi unajua sisi ni vijana, mtaani huko tunakopita pita kidogo tunakutana changamoto hizo, nyaya zinakatika, umeona? Kwa hiyo kwa ujuzi kidogo ninako.
Wewe mtumishi wa Mungu na umeme kweli?
Nisikilize. Nisikilize. Wewe ni mama mtumishi. Wewe ni mke wa mtumishi. Sasa unapotaka kwenda kufanya huko vurugu sio kitu kizuri. Wewe ni mtumishi, tunafundisha upendo.
Wewe ungejijua kama mtumishi ungefanya ushenzi kama ule?
Sasa nimefanya ushenzi gani mke wangu? Nimefanya ushenzi gani? Yaani nisikilize. Huku ndani imetokea shoti. Kwa hiyo akaniita niende nikafanye nikamrekebishie, ndio nikaenda tena afadhali. Nimepigwa shoti wewe. Yaani ile niko nahangaika hangaika sijakaa vizuri, ndio akawa amenimwagia maji. Baada ya kunimwagia maji ndio kidogo nikapata ka afadhali.
Maji?
Asante mke wangu.
Mambo vipi dada? Wala sijawahi kupata mwanamke mzuri kama wewe. Oya, kiangalia figa hiyo kwanza nimekajaa kajala ni. Nimesimama saa 6 mule mule anapopenda mimi yani. Black Beauty yani Africana Montana mule mule. Sasa sikia sasa. Dada, nimetokea kukufila, nimekupenda ile haswa haswa, naacha maneno mengi tu. Nimekupenda.
Mimi nishaolewa tayari.
Ama mambo 2000 mimi napata hayo mambo ya mjini. Kuna karibu umeolewa. Dada yangu umechina hapo. Mimi najua hapo unadanganya tu. Una mume una nini single girl kama mimi tu, kama mimi mjuba tu.
Sikiza nikwambie we kaka, mimi nimeshaolewa na mimi ni mke wa mtu.
Mimi mambo ya 2000 tu ya zago mimi napata hayo. Unaona? Kuna betu umeolewa, umeolewa, umeolewa nini wewe? Hakuna cha kuolewa, mimi najua uongo mtupu hapa. Wewe nikubalie. Mimi muni nimefili muni. Eh? Hapa mimi nimesigara. Hii natupa yote, mimi nakupenda wewe kweli yani. Kufili muuni nimekufili. Eh? Niambie dada yangu, mimi nakutaka kweli, nakufili.
Mimi nimeshaolewa, mbona unielewi?
Nishakwambia huko nimezunguka sijawapata kama wewe. Wewe ndio nakutaka wewe. Unaona? Hapo kitu kingine, mimi nakufili wewe. Mimi siwezi kuelewa na moyo wangu uelewe kabisa yani. Umenipata? Moyo wangu uelewe kabisa ndio nishakupenda wewe. Eh? Au nipige magoti ndio uelewe?
Anye mnafanya nini hapa?
Yaani unaona mume wangu matunda haya. Ukienda hospitali mtu unaambiwa ule matunda. Hakuna mgonjwa amekwambia wewe nenda ukanywe pombe haka. Kila mgonjwa anaambiwa huyu anatakiwa apate matunda matunda.
Sasa unajua anasaidia nini? Ukizungumzia damu, unajua hata walevi pia wana damu.
Yaani ndo hapa ninakuandalia andalia matunda hapa.
Changamka tu na hiyo tu. Ndio hapo mimi. Maana naona unalishikashika.
Wewe nini? Usinitumbulie tumbulie mijicho yako kama fundi saa nini?
Mdogo wako ni mshenzi sana. Yaani ananikimbia mimi kisa nampelekea moto. Na yule nilomkuta kule ndani chumbani kwangu mimi. Ana bahati sana. Una bahati sana. Shetani kanipitia huku nyuma. Laiti kama angenipitia huku, ningekata kichwa chako na kukileta hapa, alafu mwili mngeufuata nyumbani.
Amna. Nilikuwa tu namuelekeza hapa kama nimeolewa ila kwa elewi.
Aha. Inamaanisha unanichiti, si ndio?
Hapana.
Sasa kama unichiti unafanya nini hapa na ukiwa ni mke wa mtu unasimamaje barabarani na mwanaume?
Nilikuwa namuelekeza tu mume wangu.
Alafu wewe nishakuona mara nyingi sana Unawatongoza wanawake kwa kuwaforce, kwa kuwalazimisha. Inamaanisha na sasa hivi unamdanganya mke wangu, si ndio?
Wewe hiyo sura inakama yani nakuja vile vile. Nakumbuka kuna siku shako naambia mingo yangu kule kwa mtoto White. Unaona hapa natongoza mtoto fulani, unakuja na askari zako kama hizo mimi sizielewi.
Sikiliza. Yaani unapata wapi ujasiri wa kumtongoza mke wa mtumishi? Wewe nishakuona akili yako wewe haipo sawa. Sasa leo nimekuja kama vita iwe vita. Nisikilize, natoka na kichwa chako hicho.
Hii ndio unakuja na mambo hayo.
Familia ya kishenzi sana hii. Yaani hiyo mahali pia siitaki. Kuleni tu.
Haya, na umemfanya nini mkaka watu? Maana mpaka anapotea njia, nimekuja na huku kapitia kule.
Kitu cha ajabu dada, naomba uniache.
Haki ya Mungu, ukistaajabu ya Musa mume wangu utaona ya Firauni. Sasa haya ya Firauni.
Haya yote mke wangu ndio umeyataka.
Alafu wewe usinipande kichwani tena, nakuomba usinikalie kooni, upo? Hey.
Na ndio maana amesema familia hii familia ya ajabu. Ni kweli. Yaani mke wangu, haya yote umeyasababisha wewe. Wewe ndio chanzo cha yote mpaka haya sasa. Leo hii mdogo wako ameletwa hapa na talaka. Na sio talaka tu, na begi. Mnaishije hapa ndani?
Kwa unatakaje?
Usiniambie kwamba mimi natakaje. Hivi wewe ushai kuona wapi familia ikiongozwa na mwanamke?
Basi kiongozi mwanamke wa kwanza ni mimi, na ndo nishakuwa na haiwezi kubadilika.
Mke wangu, unakosa busara. Unatakiwa uwe na busara na hekima. Umeelewa? Ile ni ndoa na wewe pia una ndoa yako. Wewe ushai kuona akaja kuingilia kwenye ndoa yako? Haya, mdogo wako karudishwa hapo. Yaani ushazoea wewe, yani hivi unapokuwa ni kiongozi basi kwa familia yako, naona sasa hivi mpaka kwangu pia yani unanipanda. Si ndio? Kwa sababu unaishi kwako.
Ah, kumbe ndio maana unakuwa na dharau na ndio maana unaona kama mimi ni wewe, wewe ni mimi. Sasa sikia, ngoja nikuonyeshe.
Shalom, shalom, shalom. Bwana dalali, kwanza nitangulize shukrani. Wago nafanya vitu vya uhakika sana dalali.
Kwenye kazi mimi huwa nanyosha kama rula.
Nakukubali bwana dalali. Sasa bwana dalali, mimi nilikuwa nimekutafuta na shida na chumba pale bana, mimi nataka nihame. Ile ni Kenya, watu wana vichwa vigumu hatari, wana vichwa vigumu sana, sijapata kuona. Yaani pale napigwa tukio, nikiamka tukio, nikilala tukio, tukio.
Wanakupigia tukio vipi? Kwani wanakuibia mtaa ile?
Hapana, yani matukio, yani huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, wala sauti za ajabu ajabu. Na sisi kama watumishi sehemu ya hivyo haitufai, imani itashuka.
Sasa hapa mimi nakupa kazi ya wewe kuchagua. Unataka single, unataka master au nyumba nzima? Eh? Si unajua bosi wangu tena wewe? Eh? Si unajua tena?
Bwana dalali, kuna masuala ya nyumba nzima huko sijafikia bwana dalali. Kwa sababu sisi ni watumishi. Mtumishi anapoishi kwenye nyumba nzuri, nyumba nzuri yenye muonekano mzuri, yani kiasi kwamba mtu akipita sio kwa mtumishi ni pazuri, hapana, tunaonekana waga tunaonekanaga waga tunakula sadaka.
Ah, kwa sadaka mnakula.
Hapana, mtumishi hatakiwi ale sadaka kabisa.
Basi sawa.
Kwa hiyo ndio hivyo bwana dalali. Nilikuwa nahitaji chumba utafutie.
Basi sawa. Kwa chumba ondoa shaka. Mimi nakuhakikishia kuanzia sasa mpaka kesho nimemaliza kila kitu.
Basi sawa.
Hilo
Amani iwe nawe.
Sawa sawa.
Nataka unionyeshe hicho ambacho unataka kunionyesha, siku nyingi nakisubiri.
Wewe si ni mwanamke, unajua kuongoza kila kitu unachojisikia wewe kufanya. Sasa
Yaani nilikuwa nakusubiri siku nyingi na kutafutia sababu na kukosa. Ashdu ashdada, hashtag ya shula mbilimbi. Mama na uchachu wangu kuja na utamu wako na kuchachua. Kwa hiyo umejichekecha chekecha, umeingia kwenye mfumo umejaa ni. Yaani kwa ninakufikiria sana maskini, kwa mwanaume gani hasa? Eh? Wenzako huko mpaka wanakimbiwa wewe. Oye, inahusu. Bye na usirudi mbele mbele yao, nyuma kamwe. Nyo.
Mwanamke mzima umekaa tu hapo mwenyewe huna hata stress. Yaani jitu limekaa hapo, bora hata lingekuwa limeachika kwa vitu vya maana, kumbe vitu vya kijinga.
Samahani. Sasa kuingilia katika mambo yangu.
Sio kukuingilia. Sasa kama mtu umeachika kwa kufumaniwa, ina maana hata akitokea mchumba mwingine zani hapo utaolewa.
Wewe nakuhusu nini kuachika kwangu mimi?
Haya nihusu, lakini ukweli lazima uambiwe.
Ndio usiingilie ndoa za watu.
Nisiingilie kivipi?
Ya kwako anakushinda unakaza kuingilia mambo ya watu tu.
Sasa kama mtu umeachika tusikwambie tena umeachika kwa vitu vya kipuuzi vya kijinga.
Ndio nimeshaachika leo naamua nini?
Sina la kuamua. Ah, umemwona mwenzio naye anaingia anatoka, anaingia anatoka, ndani ya kukaliki, nje ya kukaliki.
Dada vipi? Leo unaingia na kutoka.
Kelele. Kelele uko na wewe. Tena nilikuwa nakusubiri wewe, usijua kuongea mambo kwa wakati na hilo domo lako unalopoka lopoka tu. Umetoka huko kwako umetibwa tibwa, umekuja na kwangu hapa ndo yenyewe umeivunja, alafu limekaa hapo kama hakuna kilichotokea.
Nimekutuma uniingilie katika ndoa yangu.
Ah? Unaona sana mimi bongo lala kabisa. Eh? Unaona bwege mtozeni mwenyewe, si ndio?
Hicho ni kiranga chako mwenyewe, ungeniacha na ndoa yangu.
Ningekuacha na ndoa yako eh. Saizi maneno hayo yanakutoka eh. Ila ulivyokuwa unanibembeza bembeza hapa nikusaidia hukuona. Wewe muone kwanza. Yaani siku nitakuja nitakutibua wewe. Yaani nitakuja nitakupiga. Unanijua vizuri afu unanichokoza chokoza.
Sikilizeni. Mimi nimekaa hapa nasikiliza muda wote, mnanipigia tu kelele. Alafu nyie si ndio mmeshajipa mamlaka humu ndani, mnaamua mnavyotaka. Huyu wewe umeshaoa, umefukuza, yule naye katika ndoa yake sijui naye ana mpango wa kuoa alete hapa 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 nyumbani.
Karibu.
Asante. Sasa leo mimi hapa nimekuja na ombi moja. Leo ndo ninasadiki maneno ya wahenga. Kweli kidole kimoja hakivunji chawa. Yaani baada ya kuondoka pale nyumbani, kwa kweli nyumba naiona nzito. Kasema hapana. Ngoja tu nikufuate nikuombe radhi. Naomba unisamehe mume wangu, nimetambua makosa yangu.
Kwa sasa kiukweli nashukuru Mungu. Naishi nikiwa niko huru. Naishi nipo kwangu. Kitu kingine kuhusu swala la kurudi nyumbani kwako, hapana, siwezi kurudi kwako.
Najua nimekosea sana heshima. Nikataka ukae kwenye nafasi yako na wakati itakiwa wewe ndio usimame pale. Ila kwa sababu nimetambua kosa langu, wewe unafikiri kuna kitakachoharibika tena kama utarudi nyumbani? Ah bwana, acha kuwa mgumu hivyo.
Pamoja na hayo, ila kurudi kwako kama itawezekana, labda wewe uje kwangu.
Sio mbaya, maana hilo ni jibu zuri sana kwangu. Haifanani kabisa na kukataliwa. Yaani hapo ndo tayari nishakubaliwa. Kinachofuata hapo mimi nitarudi nyumbani, naenda kubeba vilago vyangu, nahamia baba. Asante mpenzi.
Sawa, utakapokuja utanijulisha.
Basi mimi sio mkaaji, naomba nikuage.
Sawa,
Jamani, hata kama ndo nimesamehewa ndo hivyo jamani, mgeni anaishia nje vibaya hivyo jamani.
karibu.
Mambo si hayo. Haya, asante.